Mwanza ni kati ya bandari kubwa za maziwa hapa nchini. Najua kuna bandari kwenye ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na ziwa Victoria. Nafikiri kwa maana ya maziwa, bandari ya Mwanza ndio kubwa zaidi, ikifuatiwa na Tanganyika, ikifuatiwa na Nyasa. Niseme tu kwamba duniani kote inaeleweka usafiri wa maji, usafiri wa reli ndiyo njia rahisi zaidi na nafuu zaidi katika uchumi. Kwa hiyo tumeona hivi karibuni Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA ikiweka nguvu sana katika kuboresha bandari zetu, na hata hapa bandari ya Mwanza tu, mimi nina bahati nimewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, kwa hiyo najua bandari ya Kigoma vile vile kwa kiasi fulani. Naona bandari ya Mwanza tokea tumefika na kwenye mazingira haya ya usimamizi thabiti wa serikali ya awamu ya tano, maboresho ni makubwa sana. Biashara imeongezeka maradufu. Confidence ya wafanya biashara kutumia bandari yetu ya Mwanza imeongezeka sana na mapato yameongezeka sana. Lakini tumeona mipango mingi ya mamlaka ya bandari TPA kwa ajili ya kuboresha bandari hii. Kwenye Port Master Plan inaonekana bandari ya Mwanza nayo imepangwa kuboreshwa, na kwa sasa tumeona ujenzi mkubwa wa ufadhili mkubwa wa serikali ya Tanzania ambao rais mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifika hapa akashuhudia zoezi la utiaji saini mikataba ya ukarabati na ujenzi wa meli kubwa za MV Victoria, MV Butiama, ukarabati ambao umeshafanyika wa MV Clarias, lakini ujenzi wa meli kubwa ya kisasa itakayokuwa inaweza kubeba mizigo mingi kati ya hapa na bandari zingine za Ziwa Victoria, ambapo kampuni za Korea Kusini ndizo ambazo zimepewa kazi hiyo, na mkijua kwamba duniani Korea ya Kusini ndio maarufu zaidi kwa ujenzi wa meli kubwa na za kisasa na zinazoaminika. Na serikali imeingia gharama takriban dola milioni 200 kwa ajili ya kazi hizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nyinyi mnamjua yeye ni mtu wa vitendo, na serikali ya awamu ya tano mwenyewe Mheshimiwa Rais wakati ananadi ilani akitafuta kura aliahidi kutenda, na tunaona anatenda. Changamoto zipo kama vile usimamizi wa bandari ndogo ndogo, ambapo mchakato wa mamlaka ya bandari na wizara na wadau wengine tukishirikiana nao hapa mkoani umeshaanza wa kuhakikisha kwamba bandari hizi zinakuwa chini ya usimamizi wa mamlaka kisheria, na nafikiri karibuni tutafanikisha hilo. Kwa hiyo mimi niseme katika ukanda huu wa maziwa makuu, Mwanza ndio kitovu, kwa sababu ndio eneo la katikati kabisa, na kwa maana ya kiuchumi hii ina maana kubwa sana, kwa maana bidhaa zitakapopitia Mwanza zitakuwa zimerahisisha sana gharama, kuwa na gharama nafuu kwenda kwenye masoko ya Afrika Mashariki na ukanda mzima wa maziwa makuu, na hivyo kufanya kwamba tuwe kwanza msaada kwa nchi jirani, lakini vile vile kukuza uchumi wetu. Na sisi kwa Mwanza hilo lina maana kubwa sana, kwa sababu litaongeza nguvu ya soko na kiuchumi na mzunguko wa fedha kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo italeta fursa ya ajira na mapato kwa serikali zetu za mitaa, lakini mamlaka ya bandari na serikali kuu kwa ujumla kupitia TRA. Kwa hiyo kazi inayofanywa na mamlaka ya bandari sasa hivi TPA ni kubwa sana na ya kupigiwa mfano, na wote ni mashahidi kwamba kwenye awamu hii ya tano ufanisi mkubwa ulioko kwenye mamlaka ya bandari TPA umefanya hata mchango wa TPA kwenye kapu kubwa lile, mfuko mkuu wa hazina kuongezeka. Na maendeleo yote haya tunaona, ujenzi wa barabara, vituo vya afya, hospitali, viwanja vya ndege, standard gauge, miradi ya maji, miradi ya elimu, elimu bila malipo, yote haya kuna mchango mkubwa sana wa kifedha, rasilimali fedha kwenye kapu kubwa letu la hazina. Kwa hiyo sisi mamlaka ya bandari tuna wajibu wa moja kwa moja kuisaidia kwa sababu ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Kwa jina anaitwa Bwana Morris Mshibiuza, ni meneja bandari katika Ziwa Victoria.
Bandari zilizoko upande wa Tanzania. Kihistoria bandari za Ziwa Victoria zilianza kujengwa kipindi cha ukoloni katika miaka 1939 ambapo bandari yetu ya Mwanza Kaskazini ambayo ni bandari ya abiria ilianza kujengwa na wakoloni kipindi hicho, lakini ziliendelea baadaye kujengwa kwa kadri muda ulivyokuwa unakwenda mpaka miaka ya 1970 ambapo bandari ya mwisho ambayo ilikuwa imejengwa kwa wakati huo ilikuwa ni bandari ya Kemondo. Bandari hizi moja kwa moja zilianza kumilikiwa na jumuiya iliyokuwa ya Afrika Mashariki kwa wakati huo, ambapo tulikuwa na shirika la reli pamoja na bandari la Afrika Mashariki ambalo ndio lilikuwa likianza kuziendesha bandari hizo. Lakini baadaye, baada ya kugawanyika bandari na reli, shirika la reli la Afrika Mashariki. Kwa ujumla, kwa bandari za Ziwa Victoria zimegawanyika katika makundi mawili. Tunaziita zile bandari ambazo moja kwa moja ziko upande wa ziwa, lakini tuna bandari kavu pia. Katika bandari hizi za kawaida tuna bandari kuu sita. Bandari hizi kuu zimegawanyika katika mikoa mitatu ya kanda ya ziwa, ambapo kwa mkoa wa Mwanza tuna bandari ya Mwanza Kaskazini, tuna bandari ya Mwanza Kusini na tuna bandari ya Nansio. Kwa upande wa mkoa wa Kagera tuna bandari ya Kimondo Bay pamoja na bandari ya Bukoba. Lakini kwa mkoa wa Mara tuna bandari ya Musoma. Lakini nimesema pia ndani ya hizi bandari za kawaida zilizoko pembezoni mwa ziwa pia tuna bandari ndogo ndogo ambazo ziko kama 16 hivi ambazo nazo zote zimegawanyika katika mikoa mitano. Kwenye bandari kavu tuna bandari ya Isaka, bandari kavu ya Isaka, hii moja kwa moja iko kwenye operation. Alafu tuna eneo ambalo tulishalitwaa la takribani ekari 1178, liko katika wilaya ya Misungwi. Eneo hili tayari tumeshalipa fidia. Mkakati wa mamlaka ya bandari tunajiandaa kutokana na mwelekeo wa shehena ambayo tunaona inazidi kukua, lakini pia ni kuhakikisha kwamba tumelitenga hilo eneo kuweza kusogeza huduma kwa wateja ambao wako kuzunguka kanda ya ziwa pamoja na nchi ambazo zinatuzunguka za Uganda, Kenya pamoja na Rwanda. Lakini pia litakuwa na mantiki sana eneo hilo kwa maana kwamba litakuwa linasaidia kupunguza msongamano wa mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mizigo yote ambayo inakuja kwenye kanda ya ziwa tunatarajia kwamba kwa wakati huo tutatengeneza moja kwa moja kuhakikisha wateja wanakuwa na through bill of lading, ambapo mzigo ukishuka tu Dar es Salaam Port moja kwa moja unatolewa kuletwa kwenye hizo bandari kavu, bandari kavu ya Fela. Utendaji wa kuhudumia shehena katika kipindi cha miaka 5 iliyopita haukuwa kuridhisha sana, ambapo mwaka 2013-14 tuliweza kuhudumia tani 213,311, lakini tukashuka mpaka kufikia tani 84,615. Ili ilikuwa ni anguko la asilimia 20.7 kwa kipindi hicho cha miaka 5. Lakini baadaye mwaka 2018-19 shehena imeongezeka mpaka kufikia tani 146,287 kwa kipindi cha kuanzia Julai mpaka mwezi Mei. Kwa hiyo utaona kumekuwa na ongezeko la asilimia 72 ukilinganisha na mwaka uliopita wa fedha. Sababu kubwa za kushuka kwa shehena ndani ya hiyo miaka 5, la kwanza lilikuwa ni kuondokewa na mteja wetu mkubwa ambaye tulikuwa tukimhudumia kwa wakati huo. Huyu alikuwa ni Amos Bakhresa, ambaye kimsingi yeye alikuwa ana uwezo wa kuleta zaidi ya tani 8,000 mpaka 10,000 kwa mwezi, ambapo baadaye aliamua kupitisha shehena hiyo kwenye bandari ya Mombasa. Lakini la pili ilikuwa ni kuharibika mara kwa mara kwa Meli za wenzetu wa MSL ambazo ndio meli kuu zinazo operate ndani ya hili ziwa. Lakini la tatu lilikuwa ni swala la miundombinu ya reli nayo kutokuwa shindani kwa wakati huo, ambapo tumeshuhudia reli yetu ilikuwa katika hali ambayo ilikuwa inashindwa kutoa huduma vizuri. Lakini na la mwisho ilikuwa ni swala kubwa la kuibuka kwa bandari binafsi ambazo zimeibuka kwa kiwango kikubwa sana, ambazo nazo sasa zikachangia kunyang'anya ule mzigo ambao ulikuwa ukihudumiwa na bandari ambazo zinaongozwa na mamlaka. Mwisho kabisa ningeweza kutoa wito kwa wenzetu wafanya biashara ambao wapo waliokuwa wakipita kwenye njia za panya, wapo ambao walituhama kama bandari baada ya kuona tulikuwa tunatoa huduma ambayo haikuwakidhi. Niwaambie tu sasa kwamba bandari zimeimarika, bandari zinafanya kazi masaa 24 na ukiritimba wa aina yoyote sasa hivi haupo. Masuala ya malipo yanafanyika wazi kwa utandawazi kwa kutumia mifumo ambayo ni rafiki. Unaweza ukafanya malipo kwa M-Pesa moja kwa moja na malipo yako yakafanyika, sio lazima uje mpaka kwenye ofisi za TPA. Kwa hiyo nitoe wito kwao kwamba sasa waje watujaribu. Lugha nzuri ya kibiashara nasema njoo unijaribu, come and entice me, utaona kile ambacho ninakiofa. Lakini ninaamini mamlaka ya bandari sasa katika ziwa Victoria tumejipanga ipasavyo, na ndio maana tumeanza kuongeza na shehena. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kutumia bandari ambazo zimeimarika kwa kiwango kikubwa, na tunaendelea kuambia kwamba tumefungua milango. Endapo wanaona kuna jambo wanataka kutuambia, basi ofisi zetu ziko wazi masaa 24 waweze kutukosoa na sisi tuko tayari kukosoa.